Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa agizo miundombinu, ataja uwekezaji bandari, asema mambo yamechangamka, aikaribisha Korea kwenye reli gesi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Korea yatoa bilioni 428 hospitali Zanzibar. Matinyi asema mkopo wa trilioni 6.7 si kausha damu. Habari katika ukurasa wa 4. Mpango eleza tija sera uchumi wa buluu. Habari katika ukurasa wa 7. Biteko ataka sera ya uvuvi kwa uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ajali lori basi yaua watu 13 Mbeya. Habari katika ukurasa wa 4. 12 kortini da milioni 9 za tuma kwa namba hii. Habari katika ukurasa wa 18. Mbaroni kwa kumchoma moto house girl. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. CCM yatoa agizo fedha za kujikimu vyuoni. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni simanzi, vifo vya watu 13 na majeruhi 18 vilivyotokana na ajali iliyohusisha magari matatu, bajaji, pikipiki na guta, huku chanzo kikitajwa kuwa dereva wa lori kushindwa kulimudu gari hilo baada ya kufeli breki kwenye mteremko wa Simike. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika matumaini bei mpya ya petroli diesel. Bei ya mafuta inatarajiwa kuendelea kushuka katika mwezi ujao kutokana na mwenendo wa soko la dunia. Chama cha wauzaji mafuta Tanzania TAOMAC kimeeleza. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko azitwisha jumuiya zigo la wavuvi wadogo. Habari katika ukurasa wa pili. Uvunaji carbon unavyoleta suluhu mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyemtapeli Ridhiwani Kikwete atupwa jela. Habari katika ukurasa wa 5. Mkazi wa Kigogo Luhanga jijini hapa Innocent Chengula amehukumiwa kifungo cha miaka 7 jela kwa kujipatia milioni 4 kwa njia ya udanganyifu. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika manufaa ya kiuchumi Tanzania kushikamana na Korea Kusini. Habari katika ukurasa wa 12. Sakata gari la mbunge kunaswa na wahamiaji haramu ngoma nzito. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sakata la kukamatwa kwa gari linalodaiwa kuwa la mbunge likisafirisha wahamiaji haramu lachukua sura mpya baada ya idara ya uhamiaji Kilimanjaro kusema. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mahakama yatambia mageuzi ya Samia, yasema ameongeza bajeti kutoka bilioni 155 hadi bilioni 241.6 kwa mwaka 2024 2025. Mifumo ya TEHAMA yarahisisha utendaji kazi na mashauri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ajali ya ua 13 mkoani Mbeya na kujeruhi 18. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko ataka changamoto ya uvuvi Afrika kutatuliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ubakaji wazidi kuwa tishio, wabakaji wageukia vichaa. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limepata mafanikio mahakamani kwa kipindi cha Mei 2024 ambapo watuhumiwa wote watano waliokuwa wanakabiliwa na kesi za ubakaji wamehukumiwa kwenda jela. Miongoni mwa waliohukumiwa kwa makosa ni Yusuf Simbie mwenye umri wa miaka 28 aliyefungwa jela miaka 10 kwa kosa la kufanya mapenzi na mwanamke mwenye changamoto ya afya akili. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CRDB yataka wataalamu kutokubali kutumika na kampuni za kigeni. Habari katika ukurasa wa 3. Apigwa risasi ya fariki akijaribu kutoroka polisi. Habari katika ukurasa wa 9. Congress kupitisha muswada kuilinda ICC, habari katika ukurasa wa 19. Shahada tano za heshima za falsafa kwa Samia, somo kubwa kwa vizazi vijavyo, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Majira katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni lori la ua watu 13 kwenye mteremko. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili lina habari picha ikionyesha baadhi ya wananchi wakishirikiana na askari kuondoa moja ya pikipiki ambazo zilihusika kwenye ajali ya lori lililosababisha vifo vya watu 13, majeruhi 18 katika mteremko wa Simike jijini Mbeya jana. Samia, shida kuu ya bajeti zetu wa Afrika ni vipaumbele. Habari katika ukurasa wa 3. BOT yaonya kuunda pambo la noti, adhabu ni kwenda jela. Habari katika ukurasa wa 5. Profesa Mkenda asema boom lililotoweka miezi 6 limerudi. Habari katika ukurasa wa 4. Makonda atumia waraka wa CAG kupekua kashfa kila halmashauri. Habari katika ukurasa wa 19. Msigwa kuibukia mkutano wa Lissu. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele michezo limeandika kuna watu walimnyima furaha PSG. Habari katika ukurasa wa 23. Fedha kumpeleka De Bruyne Saudia. Habari katika ukurasa wa 22. SportPesa yaipa Yanga mamilioni. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, miradi ya ubia yapigiwa debe nchini Korea. Rais Dr. Samia aitaka nchi hiyo kutekeleza miradi ya miundombinu kupitia PPP. Aeleza ushirikiano huo utasaidia kukuza uchumi, kuleta manufaa kwa pande zote. Bajeti ya miundombinu Afrika dola za Marekani bilioni 170 zinazopatikana bilioni 62. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango agiza kibano wasiotii sheria ya mazingira. Habari katika ukurasa wa pili. Kilio cha boom, waziri tumeanza kutekeleza agizo la Dr. Nchimbi. Habari katika ukurasa wa 3. Chanzo cha bainika ajali ya Costa iliyoua abiria 14. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Afisa kilimo kizimbani madai kuchepusha mizinga ya nyuki. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika katibu mkuu UWT ahimiza watumishi kuzungumzia miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko ataja fursa iliyopo ya ukuzaji viumbe maji. Habari katika ukurasa wa 3. PBZ yapewa kibali kutafuta mwekezaji. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ imesema ilishatoa kibali kwa benki ya watu wa Zanzibar PBZ kutafuta mwekezaji wa kimkakati utakaoongeza mtaji na ujuzi utakaosaidia kujiendesha. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri uwizi wa kura za vuja, Magufuli alivyotumia wasiojulikana kufanikisha Ali Kesi anena mazito kushindwa kwake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Msigwa kumvaa Mbowe ni katika uchaguzi wenye kiti Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti likiandika nukuu, nimekomaa, nimekuwa ndani ya chama kwa miaka zaidi ya 20 nikianzia chini kabisa kwenye jimbo. Habari hii ni katika ukurasa wa 6. Sethi ashtaki Mwanahalisi. Mfanyabiashara mwenye uraia wa Kenya Habin Singh Sethi ameshitaki Mwanahalisi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akilituhumu kumchafua jina lake. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani hii leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenyewe limeandika chuma kwa chuma, Simba yavuta kocha Mido wa ASEC. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rekodi kabla ya hapo aliinoa Maritzburg United Afrika Kusini. Kikosi bora Feitoto abeba 7 Yanga. Ishu ya Yanga Gamondi ipo hivi. Tetesi za usajili Ulaya na katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Maresca kubadili misosi Chelsea, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika mtoano Jumamosi ni JKT Tanzania dhidi ya Tabora, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Isamuhyo da. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga kubakisha nyota wake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said amesema watawabakisha katika timu hiyo wachezaji wao muhimu kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya kimataifa. Gazeti limeandika Juma hajakata tamaa na Tabora United. Kocha mkuu wa Tabora United Masud Juma amesema kuwa bado wana matumaini ya kupindua meza na kubaki ligi kuu licha ya timu yake kuchapa mabao 4-0 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa kwanza wa mtoano. Ndani ya taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. WAFCON huenda ikapigwa kalenda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shilole usiogope kushindwa, habari katika ukurasa wa 21. Wawili kushiriki mieleka ya ufukweni, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika SportPesa ipa Yanga mamilioni ni baada ya kutoa taji la ligi kuu FA na kucheza robo fainali. Ni jambo ambalo SportPesa tunaona tumefika malengo yetu, kila tunachokiahidi kimkataba tumekitekeleza bila kuchelewa, na Yanga inahitaji mdhamini wa sampuli kama SportPesa. Leo tumekabidhi mfano wa hundi wa shilingi milioni 500.7, alisema Tarimba. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Simba na kikao kizito. Uongozi wa Simba jijini Dar es Salaam umeanza vikao vya kufanya uamuzi kwa ajili ya kujenga kikosi imara kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara na mashindano ya kimataifa. Imefahamika habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fernandez anataka mshahara mkubwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.